Hali ya usalama imeendelea kuzorota katika maeneo ya milima ya Mwenga, hususan katika machifu ya Burhinyi, Luhwinja na Lwindi pamoja na sekta ya Lulenge kufuatia mapigano makali kati ya makundi yenye silaha. Kwa mujibu wa vyanzo vya ndani, mapigano hayo yalizuka alfajiri ya Alhamisi tarehe 12 Februari mwaka 2026 majira saa 4 asubuhi katika eneo la Marundi linalotajwa kuwa ngome ya kimkakati ya wapiganaji wa Union des Patriotes Congolais. Mapigano hayo yaliwahusisha wapiganaji wa Wazalendo wanaongozwa na Rumahondwa dhidi ya muungano wa AFC M23. Taarifa zinaeleza kuwa Wazalendo walifanikiwa kuwasukuma wapiganaji wa M23 hadi eneo la Mulambi katika uongozi wa Ruhinyi, huku wakidai kuwa adui hakufanikiwa kuvunja mstari wa mbele kuelekea juu ya milima kuungana na washirika wao. Wakati huo, muungano wa Coalition des Patriotes pour la Défense du Congo unaongozwa kijeshi na Medi Heremia Kamugoko umetoa taarifa rasmi kwa umma wa kitaifa na kimataifa kuhusu mapigano yanayoendelea katika maeneo ya Kahora, Ruhemba, Mbogamo na Rimishashu ndani ya sekta ya Lulenge. Kwa mujibu wa muungano huo, mapigano yalianza saa 12 asubuhi na kuendelea hadi Jumapili saa 9 alfajiri yakihusisha vikosi vya Wazalendo dhidi ya AFC M23 pamoja na washirika wao wakiwemo Red Tabara na kundi la Ngumino Twirwaneho. Muungano huo unadai ulisambaratisha adui na kuwalazimisha kukimbia, ingawa hakuna uthibitisho huru wa takwimu za majeruhi au hasara zilizoripotiwa. CPDC ADC imeomba msaada kutoka kwa uongozi wa juu ili kuimarisha operesheni zao kwa lengo la kurejesha maeneo yanayodaiwa kuwa chini ya udhibiti wa M23. Mvutano huo unaendelea kuashiria hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ambapo makundi mbalimbali yenye silaha inapigania kudhibiti maeneo ya kimkakati.
Toyi mpona koyebisa mokili mobimba oyo eza CPDC, Coalition des Patriotes pour la Défense du Congo. Ezali na province, ezosala na province ya Sud Kivu, territoire ya Fizi, secteur ya Lulenge na Haut Plateau nde esika tozali tozosala kuna. Lobi banda 6 heures du matin nde tobandaki bitumba na Mungunya M23 na baalliés na ye Red Tabara, Ngumino, Twirwaneho bai balandi biso na position na biso, tobeti bango bakimi, tolandi bango ntina Kawera esika base na bango ezali. Bapalangani, bapalangani, bakoti nzamba, bamati ngomba, biso mpe tolandi bango kuna na ngomba. Tosengi na baautorité na biso bayela biso au secours mpo totraquer ennemi ntina suka. Mboka eza ya biso, tobatela mboka, tosala mpo na ekolo na biso. Moye akotikila ata 1 centimètre ya mboka na biso eza te. Ye akanisi aza makasi, mais biso toleki ye makasi, tobeta ye azokima. Na ti lelo na heure oyo bitumba ezokende kaka, tobeta bango na heure oyo tozoloba lelo dimanche, bitumba ezokende banda lobi na 6 heures ti lelo bitumba ezokende. Ezalaki lobi samedi na 6 heures nde bitumba ebandaki ti lelo tozobunda kaka, tokokende na ye ti esika abimaki. Tosengi kaka au secours, gouvernement eyela biso mbangu mpo totraquer ye. Makasi na ye esili, makasi na ye esili, esili, esili mpenza. Toyebisi mokili mobimba eyebake kuna biso tosala mosala na mosala oyo tozosala eza mpona ekolo na biso. Tobatela, tosala mpona ekolo, tobateli ekolo na biso. Tolingi ata 1 mètre te ekende epai ya mongunya. Mongunya ako intimider biso te, aza na makasi te. Biso tosala na bana bomona awa bazosala kuna na front, bitumba ekei ezali makasi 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 mpenza. Oyo azoloba awa aza porte parole ya mouvement ya CPDC, Katuta Moise Michel Ange Mwene Bulengo kilo 10 ya bamama nde apesi information oyo.
Merci.
Video inayosambaa mitandaoni na kuacha maswali kwa wananchi inaonyesha aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na seneta wa maisha Joseph Kabila Kabange anaonekana mahali pasipotajwa wazi. Maelezo yanayoambatana na video hiyo yanawaalika watazamaji kubashiri eneo alipoonekana. Hata hivyo, hadi sasa hakuna uthibitisho rasmi kuhusu mahali halisi au muktadha wa video hiyo. Video kama hizi mara nyingi huzua mijadala kuhusu shughuli au mienendo ya viongozi wa zamani wa kisiasa, hasa katika kipindi ambacho hali ya kisiasa na kiusalama nchini DRC inaendelea kuwa tete.